Watendaji ni wabovu, lazima tukubaliane. Hata mimi nikisoma kwenye hili buku la mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kusema kwamba kuna halmashauri zingine zina hati nzuri, zingine hati kidogo za mashaka, zingine hati chafu. Ukiangalia ukweli, halmashauri zote zina hati chafu tu. Huo ndio ukweli. Ndugu yangu Simbachawene, naomba kwa hili na nakujua hodari wako, uziangalie kwa umakini sana halmashauri. Ndio kwenye mchwa wanapewa pesa nyingi na serikali na zote zinaishia huko.
Wajasiriamali wamekuwepo kabla wizara hizi hazijaanza kutenga hizo fedha. Wananchi kwa jitihada zao wenyewe wamejikita katika ujasiriamali. Nachukulia mfano tu watu ambao wameamua kujikita na kujiajiri katika shughuli za bodaboda. Zimetoa ajira kwa kiasi kikubwa sana kwa vijana pale Dar es Salaam. Lakini cha ajabu, serikali baada ya kuwawekea miundombinu mizuri ili waweze kuzifanya shughuli zao kwa tija, sasa hivi serikali inatumia jeshi la polisi kuwaharasi, kuwatesa vijana wa bodaboda. Utafikiri ni majambazi, utafikiri ni wezi, utafikiri sio watu ambao wanastahili kutunzwa na kuhudumiwa katika taifa hili.
Niende katika swala la Tume ya Maadili. Tuna noti kazi nzuri sana inayofanywa na Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma. Jambo langu katika tume hii isiishie tu kwenye masuala ya mali, madeni, lakini iende vile vile ikaangalie behaviors za wafanyakazi. Jambo la msingi ambalo nataka kulinoti hapa, hususan kwa watendaji wetu wa afya. Tumekuwa sasa hivi tunatumia mitandao, lakini utaona kwa mfano inawezekana mwanamke ameathiriwa labda na mumewe au amepata jambo ambalo si zuri, anapigwa picha na tunajua kwamba hii picha imepigwa hospitali kwa sababu na imepigwa na mtaalamu. Anapigwa picha mwanamke yuko utupu kabisa, tunaambiwa huyu mwanamke mume wake amempiga kipigo, halafu yani ni mjamzito, yani maelezo kama yale. Nadhani hili sio jambo ambalo tungependa tusikie issues kama hizo kwa ajili ya kuchukua hatua, lakini vitu kama hivyo visichukuliwe kama ni starehe ama visichukuliwe kwamba watu ndio wanapashana habari.
Bado kina mama ambao ndo nguvu kazi ya taifa hili wanahangaika kutwa nzima kutafuta maji tu, bado wanatembea kilomita 8 mpaka 10 kutafuta maji tu. Niombe sana basi serikali iweze kutoa tatizo hili ili kina mama hawa waweze kushiriki vizuri katika ujenzi wa taifa lao.
Katika ujenzi wa maabara, ukienda wilaya zingine, ujenzi wa maabara kwa kweli watu wamefanikiwa, wamejenga maabara na wameweka vifaa. Mimi katika wilaya yangu ya Maswa tuna mahitaji ya maabara 128, lakini tuna maabara 8 tu ambazo zimekamilika. Sasa basi ni vizuri ukatafuta uwezekano au utaratibu halmashauri zikaweza kukopa benki, wakakopa pesa in bulk, yani wakakopa pesa nyingi kuhakikisha miradi ya maabara inakamilika. Mziwezeshe halmashauri ziweze kukopesheka.
Kuna hawa mabwana kilimo, mabwana mifugo na hawa maafisa biashara. Tunaomba majipu, tusiangalie wale wanaofuja pesa tu, tuangalie hata wale ambao watumishi hawatoi deliverance. Wananchi wetu wanajikwamua kufanya kilimo, kufanya biashara, lakini hawa wataalamu hawawasaidii. Tunaomba vijana wengi wapo hapa Dodoma wanafanya biashara ya uchuuzi wa mazao, lakini hakuna afisa biashara hata siku moja kamfuata kumpa ushauri wa kitaalamu. Vile vile serikali ione ifike kipindi iwasaidie, iwe garantii kwa hawa vijana waweze kupata mikopo na wakopesheke.